DW Habari za Afrika.
Nairobi. Kenya leo Ijumaa imeanza siku tatu za maombolezo baada ya mkuu wake wa majeshi na maafisa 9 waandamizi jeshini kuuawa katika ajali ya helikopta. Jenerali Francis Omondi Ogolla, mkuu wa jeshi la ulinzi la Kenya, na maafisa wake waliuawa baada ya helikopta iliyokuwa imewabeba kuanguka muda mfupi baada ya kuruka huko kaskazini magharibi mwa Kenya jana Alhamisi. Rais William Ruto akitangaza msiba huo jana jioni alisema majenerali hao wamepoteza maisha wakiwa kazini wakiitumikia nchi hiyo, na taifa litapeperusha bendera nusu mlingoti ndani hadi nje kwenye balozi zake zote nje ya nchi hiyo. Miili ya majenerali hao ilipelekwa katika kambi ya jeshi mjini Nairobi jana usiku. Jenerali Francis Ogolla aliteuliwa mkuu wa majeshi na Rais Ruto mwaka mmoja uliopita na alikuwa anakaribia kutimiza miaka 40 tangu kujiunga jeshini. Ripoti za vyombo vya habari nchini Kenya zinasema ni ajali ya tano inayohusisha helikopta za jeshi katika kipindi cha miezi 12, huku ikidaiwa kwamba ndege za jeshi nchini humo zimechakaa na hazina huduma nzuri za matengenezo. Malindi. Kenya wiki hii inafanya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu yalipogunduliwa makaburi yaliyozikwa mamia ya watu waliokufa kutokana na njaa baada ya kufunga kula na kunywa kwa muda mrefu kufuatia imani ya kiroho yenye utata. Mkasa huo uliopewa jina la mauaji ya Shakahola ulisababisha mshtuko mkubwa dunia nzima. Vifo hivyo inadaiwa vilisababishwa na mtu anayejiita kiongozi wa kiroho Paul Nthenge Mackenzie, ambaye anatuhumiwa kuwachochea waumini wake kuishi bila ya kula na kunywa chochote hadi wafe ili wapate fursa ya kile alichokiita kukutana na Yesu. Inadaiwa kwamba kiongozi huyo aliweka genge maalum la kuwasimamia waumini kuhakikisha hakuna anayekwenda kinyume na ibada hiyo ya kufunga au anayeondoka akiwa hai kwenye eneo hilo la msitu yalikokuweko makazi ya kanisa hilo. Miili 429 imeshapatikana hadi sasa baada ya kufukuliwa makaburi kadhaa kwenye msitu wa Shakahola, huku duru nyingine ya ufukuaji makaburi ikiwa imepangwa kuendelea mwaka huu. Harare. Rais Emmerson Mnangagwa ametoa msamaha kwa zaidi ya wafungwa 4,000 ikiwemo baadhi ya waliokuwa wanasubiri adhabu ya kifo. Tangazo la msamaha huo limetolewa jana Alhamisi, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za miaka 44 ya uhuru wa Zimbabwe. Msamaha huo wa rais, ambao ni wa pili katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja, utawanufaisha wafungwa wanawake, wazee, wale wenye maradhi yasiyopona na walio na umri mdogo. Baadhi ya wafungwa waliohukumiwa kifo, lakini hukumu hiyo ikabadilishwa kwa kifungo cha maisha gerezani, nao watanufaika na msamaha huo. Hata hivyo, kundi hilo litahusisha wale waliokwisha tumikia kifungo kwa angalau miaka 20. Zimbabwe ilipata uhuru mwaka 1980 baada ya kufanikiwa kuufikisha mwisho utawala wa wazungu wachache. Na tunakwenda Bunia. Kundi la wapiganaji katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeua takriban watu 15 katika vijiji kadhaa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo na kwenye mkoa tete wa Ituri. Vyanzo vilivyotoa ripoti vimelituhumu kundi la waasi la CODECO ambalo linadai kutetea maslahi ya watu wa kabila la Lendu dhidi ya jamii ya mahasimu wake ya Hema kwamba limehusika na mauaji hayo. Kwa mujibu wa Innocent Mutukadala, mkuu wa shughuli za utawala wa eneo la Banyali Kalo ambalo linajumuisha vijiji vilivyoshambuliwa, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba baadhi ya waliouawa walikuwa wamekatwa viungo. Ripoti nyingine zilizotolewa na kiongozi wa shirika la kiraia katika eneo hilo Jean Robert Basiloko amesema makundi mawili ya wapiganaji wa CODECO yaliwaua watu 20 akiwemo chifu wa kijiji kimoja na wanawake watatu na mtoto mmoja. Vita kwenye eneo hilo viliibuka tena tangu mwaka 2017 ambapo maelfu ya raia wameuawa na wengine wengi kuachwa bila makazi. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa Kiswahili ya DW Bonn.